Sikiliza, kama Zalani sio timu, kama Zalani mbovu, mbovu hajaanza Zalani. Ubovu kaanza Simba. Ubovu kaanza Simba.
Sio kweli.
Ubovu kaanza Simba kwa Yanga.
Shika mic nikuelekeze.
Sawa. Ubovu kaanza Simba sababu Zalani sio mbovu. Ukisema Zalani mbovu, basi pia hata Simba vile vile mbovu.
Sawa, wewe twakujua unaitwa Kiredio, au sio bwana?
Sawa. Sawa unataka wewe.
Tuishie hapo.
Tuishie hapo kivipi?
Yaani tuishie hapa. Wewe ushatoa nani zako hapa kwa huyu kijana hapa kwamba Simba akifika popote tunapopataka sisi, wewe aje kufanyaje?
Nisikilize, nimekwambia hivi, Simba akifika nusu finali, njoo nipige kinywe pale kwenye tawi langu la Yanga.
Akifika robo, akifika robo.
Sasa ndo faili azimia kote na hapo hapo.
Na wewe ukifika wapi?
Nani?
Wewe.
Nani? Mimi nikifika hatua ya robo, nusu finali naenda.
Ufiki. Ufiki.
Weka dau.
Ufiki.
Weka dau.
Hii hapa mimi nayo.
Weka dau.
Nayo weka. Tutoe hadharani.
Unao nini? Nini?
10,000 10,000.
Sasa bado tunaanza. Tuweke.
Tuweke si kesho kutwa Jumamosi hapo.
Si Jumamosi ndio wanaingia.
Hiyo hiyo ndio tunaenda nayo.
Kwa Jumamosi wanaingia robo.
Hiyo hiyo ndio tunaenda nayo.
Jumamosi wewe unasemaje? Unasema Jumamosi anafanya janga.
Yanga anafungwa.
Anafungwa.
Yanga anafungwa.
Wanaweka dau.
Na ndio mwisho wenu, hamuendelei.
Mtazamaji, tazama dau hilo, shilingi 10,000 10,000, 20 hii hapa.
Yanga afungu Jumamosi 20.
Ngoja kwanza hizi hazijaenea kwanza.
Mimi sijui, utajua wewe.
Subiri kwanza.
Yanga ina hela hiyo utajua wewe.
Nakwambia usubiri kwanza.
Yanga ina hela hiyo utajua wewe.
Yanga anafungwa
Unadaiwa kwanza hiyo.
Wana nani?
Jumamosi.
Hela si hiyo muweke sasa.
Yanga anafungwa Jumamosi.
Nyinyi nataka mjiamini, hela si hiyo muweke.
Jumamosi
Bwana mrudishie lake, atalia huyo.
Sikiliza, mimi sitaki.
Huyo atalia.
Mimi sijai kulia, sijai kulia kwenye Yanga.
Huyu atalia.
Sikiliza.
Atalia.
Nisikilize mjomba.
Mrudishie lake.
Yanga nisubiri, tulia, tulia, tulia.
Tusifanye kama comedy.
Yanga misimu iliyopita mjomba, nilikuwa nikienda uwanjani Taifa, yani nakaa hivi. Jua silinawaka mzee kama mzee baba, nakaa hivi yani. Yani baridi, unajua baridi? Baridi kale jua linawaka saa 7 mchana. Lakini sasa hivi mzee, sasa hivi jua hata liwake. Jua hata liwake jasho linanitoka.
Litawaka sana.
Sawa?
Litawaka sana.
Yanga ya sasa hivi mzee wa kazi, wewe hapo ulipo si mwembamba hapo. Lakini kama shabiki wa Yanga unajikuta yaani unatembea kifua mbele, japo mwembamba unatembea kifua mbele kwa sababu ukienda uwanjani Yanga inakupa kile unachotaka. Sawa mjomba, wachezaji wanatoka jasho.
Wewe utajuaje?
Undi andiko uongo.
Bwana, kwani Manzoki shingapi?
Kwa nini siandike uongo? Kwa nini siandike uongo?
Undi.
Ngoja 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 subiri.
Kwa hiyo hela unakuwa imeingizwa moja kwa moja kwenye akaunti.
Bana, Manzoki ilikuwa bei gani?
Mkataba miaka mingapi?
Manzoki ilikuwa bei gani inatakiwa?
Mitano.
Miaka mingapi?
Mitano.
Manzoki milioni 100 ngapi?
Manzoki anatakiwa shilingi ngapi?
Manzoki milioni 450.
Manzoki anatakiwa shilingi ngapi?
Mmeshindwa. Alafu mnasema ile kwenye jezi mmepewa hundi ngapi bwana?
Umeshinda 450 katika bilioni 26.
Hebu
Hatujashindwa,
Umeshindwa.
acheni basi mambo yenu.
hatujashindwa. Yule alikuwa na mkataba na timu yake.
Sisi tunaangalia ujue.
Umeshindwa kumbe mwenye
Yule alikuwa na mkataba na timu yake. Ushanielewa vizuri?
Alikuwa mkataba miaka mingapi?
Mkataba timu yake.
Ya, na miaka mingapi
Ingekuwa na mkataba timu yake
Miezi mingapi?
sijajua. Sisi hatujawahi kuvunja,
asingeenda China.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
sisi hatujawahi kuvunja.
Alikuwa sikiliza basi.
Sisi timu za Tanzania, sisi nisikize mimi, sisi timu za Tanzania, sisi timu za Tanzania hatujawahi kuvunja mkataba mchezaji yoyote.
Nisikilize. Alikuwa mkataba miezi mingapi? Alikuwa mkataba miezi miwili.
Ndugu yangu mwambie huyu jamaa, mwambie huyu jamaa vizuri.
Wewe Utopolo, wewe Utopolo, niambie Utopolo. Una jambo lolote la kuzungumza?
Al Hilal, Al Hilal wanakupa 4.
Wanakufa nne.
Kama unabisha utaniambia.
Roko hapa. Mimi nakuja kula keki zote zile. Maana wewe mpishi wa keki bwana.
Njoo. Njoo.
Wewe mama ntilie wa keki bwana.
Acha usenge.
Wewe mama ntilie unataka.
Oya, watu wamepeana hapa mpaka madau, lakini upande wa pili wameshindwa kutoa dau. Hizi ni hisia tu za mashabiki wa soka kutoka hapa nyumbani Tanzania. Pointi ya msingi, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Leo nilikopo hapa Chang'ombe, maduka mawili kwenye tawi la Simba pamoja na tawi la Yanga. Umeona hisia za mashabiki wa soka hapa nyumbani na hivi ndivyo ambavyo mtaani ilivyo. Tutakuwa tunakuletea hapa kila siku na ni kawaida yetu kuletea kila siku. Niko na Wivin Trends. Uwe na siku njema.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.